Asanteni sana kuja na mmependeza. Wachungaji ambao wamevaa kola bila nani, hamjanibariki sana kama wale. Naomba kama kuna matukio makubwa ya namna hii, unakuja na magwanda kama una jeshi, usiache nyuma, unavaa. Vingine tutakuweka kule nyuma. Nadhani nimeeleweka. Asante sana mchungaji, mendelee na kazi yenu bila kukata tamaa. Tunawaombea sana. Wakristo, naomba mwasapoti hawa wachungaji wetu. Anapofanya maombi, anapofanya kufunga na kuandaa hotuba yake, aweze kuwa na amani moyoni mwake. Mwe karibu sana wachungaji wenu, mwasapoti wachungaji katika nyanja zote. Ni watu muhimu. Hawa ni makuhani. Ukitaka baraka basi usichelewe kumpelekea mchungaji zawadi. Nashukuru sana kwaya ya Mark, umetuonyesha mfano mzuri. Najua nyie si kwamba mna fedha nyingi, lakini mna moyo mkubwa sana ambao mmejinyima kutoa zawadi kwa ajili yetu. Nashukuru sana sana. Basi naomba moyo wa namna hiyo iende kwa wachungaji wetu hawa katika maparish zote dayosisi nzima. Vijana nyinyi mnapokuwa mkwe mkijua kwamba mchungaji ni nani katika jamii na mchungaji ni nani katika kanisa na wajibu wako kwa huyu mchungaji, kwa sababu wao tayari wanajua wajibu wao wachungaji kwa Wakristo. Kwa naomba mwatunze, msiwachukie na mwaombee sana. Sisi tunasema ni sala na kazi. Kwa sala zenu ni kuelekeza kwa hawa, alafu fanye kazi kwa pamoja bila kutegeana, ili kanisa hili liweze kujitegemea.